Kama utakuwa unakumbuka vizuri, Luis Jose Miquissone amethibitisha kuwa amevunja mkataba na klabu ya Al Ahly ya Misri. Hivyo ni kama good news au ni ishara njema kwa Simba kumpata kama wanamhitaji. So tumemuuliza meneja wa idara ya habari na mawasiliano wa Simba Sports, Ahmed Ally, amezipata hizi taarifa? Je, amezipokeaje?
Semaji, mambo mengi yana trend hapa mjini, ikiwemo la Kibegi, lakini pia swala la Mlima Kilimanjaro ipo pale kwenye trending namba 1.
Karibu sana. Kibegi ndo inaongoza namba moja. Na
Kuna Kilimanjaro, Mlima Kilimanjaro namba 2, alafu kuna mambo ya watu wamevunja mikataba huko namba 3. Hebu gusia kidogo, kwa sababu tunaona mambo ni mengi na unatupa la 4 hapa la Pyramid.
aliyevunja mkataba nani? Ili nijue nazungumzaje.
Luis Miquissone. Luis Miquissone.
Jose Luis
Chinga.
Tajiri kasemaje bwana?
Akasema anataka kujua kijana atafanya nini.
Ah. Tajiri Mohamed Dewji. Sababu ukisema tajiri lazima utaje tajiri gani? Kuna tajiri mpaka wa lavalava. Kwa tajiri unataja tajiri gani? Tumesikia taarifa ya Jose Luis Miquissone kuvunja mkataba. Ni taarifa kama Simba tunaichukulia kwa namna mbili. Namna ya kwanza tumeumia kwa sababu kama Simba tunapomuuza mchezaji kwenda kwenye klabu kubwa, tunataka akafanye vizuri kwenye ile klabu. Akifanya vizuri ni heshima kwa Simba Sports Club. Yaani wakati wanajiuliza katoka wapi huyu, na Simba Sports Club inatajwa. Kwa hiyo tutegemea kumuona Jose Miquissone anafanya vizuri kunako klabu ya Al Ahly ili Simba Sports Club tuzidi kuheshimika. Na mchezaji anapofanya vizuri maanake ni kwamba thamani ya Simba inaongezeka na heshima na kuaminika kwa Simba kunaongezeka, kwa sababu Al Ahly watarudi tena kuja kuchukua mchezaji mwingine na hapo una make more money. Ni kama ambavyo tulimuuza Mbwana Ali Samatta kumpeleka TP Mazembe. Alipofanya vizuri thamani ya Simba nchini Kongo ikaongezeka, kwa sababu wakaamini kwamba unaweza kwenda Simba ukamchukua mchezaji akaja akafanya vizuri. Kwa hiyo kwa upande mmoja kama Simba imetuuma kuona kwamba kijana wetu ameshindwa kutimiza malengo yake. Lakini ndio football, sio kila sehemu ukienda utafanikiwa. Sijamaliza swali kaka. Mbona haraka? Anasikia baridi? Afya yako utapanda kweli mlima kaka? Isa Dede. Nani hiyo ni kwa mtazamo wa kwanza. Lakini kwa mtazamo wa pili, kama Simba tumefurahi kwa sababu sasa kijana yuko huru. Kama kijana yuko huru, manake ni kwamba anafungua milango ya watu ambao wanamhitaji kwenda kuzungumza naye. Sasa kwenye hili swala la Miquissone tuwaachie viongozi wakubwa wa Simba. Kila mmoja anatambua ubora wa Luis Miquissone, na Miquissone si mchezaji wa kupepea moto. Kila mmoja anafahamu uwezo wake na ubora wake. Kwa hiyo viongozi wataamua kama tunamchukua ama la, ndicho ambacho tunasubiri kusikia hivi sasa kutoka kwa viongozi wa juu. Kwa hiyo tumefurahi kusikia taarifa hiyo, lakini maamuzi rasmi juu ya sakata hili wanalo wakuu, na ndani ya siku chache hili hatima ya Miquissone itafahamika.
Msemaji, mbali na Luis Miquissone kuvunja mkataba kule Al Ahly, lakini pia huyu ambao umetaja kuwa ni mchezaji wa Pyramid, naona vita mmeishinda na mmembakisha Chama tarehe 21 naenda Uturuki.
Haikuwa vita. Huwezi kuwa na vita na mchezaji wako ambaye una mkataba naye. Chama ana mkataba na Simba kwa muda wa mwaka mmoja. Mkataba wake unamalizika mwakani, yani mwakani mwezi wa 6 huko. Kwa hiyo sisi Simba hatukuwa na mashaka na wala hatukuwa na pressure. Bahati mbaya zaidi mashabiki wetu ndio walikuwa na pressure kwa sababu walikuwa hawafahamu kitu ambacho kinaendelea. Lakini Simba tulikuwa hatuna mashaka hata kidogo, kwa sababu tuliamini tupo kwenye upande sahihi. Na tunamshukuru Mwenyezi Mungu, jambo limekwisha salama. Kijana anaelekea Uturuki kwenda kuungana na wenzie kwa ajili ya kambi. Na kwa nini watu walikuwa na mashaka sana? Kwa sababu msimu huu tunatengeneza Simba iliyokuwa bora na Simba iliyokuwa imara. Na ukiangalia usajili ambao tumefanya unaweza kuona ni kwa namna gani tuko serious na tumedhamiria ubaya. Kwa hiyo kitendo cha mchezaji kuonekana kama anahitaji kuondoka kama kufanyaje, watu wanaona aya, mbona kama tunajenga ukuta alafu kuna mtu anachomoa tofali. Ndio maana watu wakawa na mashaka. Lakini ni wahakikishie tu Chama yupo Simba Sports Club pamoja na miamba mengine, na Wiki hii anaondoka akiongozana na Fabrice Luamba Ngoma kuelekea Uturuki kwa ajili ya pre-season.
Tuweke sawa pia kuhusiana na Pape Ousmane Sakho. Kuna taarifa watu wanazungumza anaondoka, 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 anaondoka. Simba hamna mpango wote wa kumpa thank you, wanaendelea kusalia kwenye klabu ya Simba.
Swala la Pape Ousmane Sakho, kwanza bado ana mkataba na Simba, kwa hiyo anayesema anaondoka lazima akwambie anakwenda wapi. Na Simba hatujapokea ofa ya Pape Ousmane Sakho, tunamtambua kama bado ni mchezaji wetu.
Si huyo tu, yupo pia Peter Banda ambaye pia anahusishwa na kuondoka.
Lakini hatujamuona kama
Peter Banda yuko zake Uturuki hivi sasa akiangalia Ottoman.
kwa upande wa Sakho hapo hapo. Ahmed, kwa upande wa Sakho hatujamuona akiwa na wenzake Uturuki.
Ya, ni kweli Pape Ousmane Sakho hajawasili bado Uturuki na sijapata updates. Nikipata taarifa kwa nini hajafika bado Uturuki nitawajulisha.
Semaji, mbali na hayo, na nimepita kwenye picha za mazoezi zile za wachezaji ambao wapo Uturuki kule, nimeona yule Sombo Nana amerithi jezi ambayo alikuwa anavaa Dejan Georgiev. Mlete mzungu.
Hiyo imekufurahisha?
Ndio hapo tuelezee. Imekuwa ngumu.
Willy Essomba Onana. Kwanza zile sio jezi rasmi mpaka hivi sasa. Hata ukiangalia aina ya jezi ambazo wanavaa bado wanavaa jezi za msimu uliopita. Tukishazindua hapa Ijumaa, kuanzia Jumapili, Jumatatu wataanza kuvaa jezi mpya kwa ajili ya msimu ujao. Sasa kwenye jezi mpya ndiko ambapo tutaona namba rasmi za wachezaji. Willy Essomba Onana alikuwa anavaa jezi namba 10 alikotoka. Jezi namba 10 anayo fundi Pape Ousmane Sakho. Kwa hiyo namba 7 ilikuwa yuko loose. Anaweza akaondoka na namba 7 hiyo hiyo, ama lolote linaweza kutokea.
Jezi namba 6
Hivi sita anavaga nani Simba?
Haina mtu.
Naga mtu eh? Basi. Naga mtu.
jezi namba 6 Elimu. Jezi namba 6 haina mtu Simba.
Haina mtu.
Haina mtu eh?
Haina mtu sita.
Imepata mtu.
Leo mazoezi ameonekana amevaa
Shemalon, basi ndo yake hiyo. Kuta wa Yeriko.
Kondo
Ahmed, mimi nataka nifahamu kibegi leo kimeingia trending, lakini kwa watani wenu wanasema bwana saa 6 usiku na dakika 6 usiku wanawatoa pale, wanatambulisha namba 6 huyo ambaye.
hivi vita kama Mondi na Alikiba hivi wanakuja kuvuruga.
Kuja kuvuruga.
Saa 6 usiku tayari ni siku mpya. Sijui umeelewa brother eh? Kwa leo siku ya Jumaa ngapi leo? Jumanne ni siku ya kibegi. Kwa hiyo wakitambulishana huko saa 6 usiku inakuwa ni siku mpya ambapo tukiamka Jumatatu, Jumatano Simba Sports tunaikamata tena nchi, tunapeleka kibegi.
Kwa kesho Jumatano
Kwa hiyo
hivi vita mbona kama Mondi na Alikiba hivi
sisi hatuna vita yote.
mnatuona trend.
Simba hatuna mtu tunashindana naye katika hii nchi kwa sababu sisi tuko top. Sijui umeelewa eh? Hao wengine ndio wanashindana, wakina Lipuli, wakina Ihefu na hao wakina Yanga, ndio level yao moja. Sisi tuna class yetu. Al Ahly wametambulisha mchezaji wao leo. Huyo ndo tunahangaika naye sasa kwenye trending ya Kiafrika. So hao wengine.
Kumbe ndo huko mjini Afrika ndo mnafanya hivyo.
Sisi yani sisi tunachunguliana bana, wamefanyaje leo Al Ahly? Okay, kashusha mashine mpya. Na sisi tunafanya kitu gani leo ili kuikamata Afrika?
Malizia na hii kwa wakazi wa Kilimanjaro, unaweza ukawaambia nini kwa sababu semaji la CAF yupo.
Wakazi wa Kilimanjaro kwanza tunawashukuru sana kwa mapokezi yao babu kubwa, wametuheshimisha. Ili jambo wamelipokea kwa ukubwa wake, na tunawaomba kesho pale Marangu tuje wengi kweli kweli. Yaani kesho tuna kazi ya kubadilisha mlima Kilimanjaro kuwa mwekundu, kwa maana ya kila shabiki wa Simba kuja pale na jezi yake nyekundu ya mnyama. Twende tukashuhudia tukio la kihistoria, na baada hapo tusubiri historia sasa ikiandikwa kwa jezi ya mnyama kufika juu ya mlima Kilimanjaro.